Tamasha kubwa la Sauti za Busara linalofanyika kila mwaka visiwani Zanzibar lilihitimishwa Jumapili, huku wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika wakionyesha umahiri wao wa kukonga nyoyo za wenyeji na wageni mbalimbali waliofika kushuhudia tamasha hilo. Miongoni mwa wasanii hao kutoka Afrika walioshiriki katika tamasha hilo ambalo ni la 16 ni Faith Musa kutoka Malawi, Damien Sol kutoka Tanzania na bendi maarufu kutoka Afrika Kusini Soweto Band. Mbali na wasanii wa muziki, pia wachoraji wa sanaa mbalimbali kama grafiti walioonyesha umahiri wao katika kutumbuiza tamasha hilo.
Kwa mwaka huu bendi zote zimekuwa exciting, na hicho ni kitu tofauti kulingana na miaka mingine ya nyuma ambayo tumekuwa tukifanya Sauti za Busara. Sauti za Busara inasema uniting Africans through music.
Licha ya mafanikio ya tamasha hilo, yapo mengi wasanii na wajasiriamali kutoka nchini Tanzania waliweza kujifunza na kuonyesha sanaa zao za kimichoro, ambapo kwa asilimia kubwa wamesema tamasha hilo lina mafanikio.
Mwana busara ni sawa sawa na Eid al-Fitr, ni kitu chengine, yani ni sikukuu. Unapofika Busara ni opportunity kwa wafanyabiashara, hata sisi local tunafaidika kutokana na Busara. Umeona? Kama mimi local nimeanza project yangu ndani ya Busara. Umeona? Stone Town Record imestart kwenye Busara. Nimeuza juice kwa siku 4 na nimeweza kutengeneza milioni 5, na milioni 5 hiyo imeweza kusaidia kufungua community studio kwa vijana.
Tamasha la Sauti za Busara ni tamasha la kimataifa ambalo hufanyika kila mwaka katika mwezi wa Februari kwa lengo la kukuza utamaduni wa sanaa za Mwafrika na kuunganisha tamaduni za bara hilo. Ujerumani ni miongoni mwa mataifa yanayolidhamini tamasha la Sauti za Busara.